Upande wa kiufundi hakuna makubwa sana ambayo ameingiza mpaka sasa. Of course muda nao ni mfupi ambao amekaa na timu. Ambacho alikiongeza leo ni morali na aliongeza pia confidence kwa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo timu ikawa inacheza kwenye tempo kidogo nzuri. Lakini kwa Azam of course wana kipindi kidogo kizuri hivi karibuni. Hata mchezo wa mwisho ambao walisawazisha kule Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji walionyesha kwamba wapo katika fomu nzuri, na leo umeona tofauti ya class ilivyoamua mechi. Prince Dube katika nyakati ngumu zaidi ameonyesha klasi yake, ni mchezaji wa daraja la juu. Kwa mshoka mwingine, kwa namna ambavyo Ninja alikuwa tough dhidi yake, pengine angekuwa mnyonge au angeanza kukimbia katika maeneo, lakini Dube ameprove kwamba yuko na klasi ya juu, ameamua mechi katika mazingira magumu na ndivyo mchezaji mkubwa anavyotakiwa kufanya. Kwa nafikiri somo pekee ambalo mashabiki na viongozi wa Yanga ambao watakuwa wamejifunza kwenye mchezo huu ni kutafuta kuongeza class kwenye timu yao, kuongeza wachezaji ambao individual wana vitu vya kuweza kuisaidia timu kuondoka na alama tatu muda ambako ufundi utakuwa umekwama kwa maana ya mipango ya mwalimu.
Ndio, kama tuzungumzie sasa kwenye safari ya ubingwa kwamba Young Africans ndio maana imeishia hapa ama inakuwaje?
Kimahesabu bado, kimahesabu kwa sababu football ni mchezo wa namba, it's hard kusema kwamba mbio za ubingwa zimemalizika. Lakini tukija kwenye uhalisia lazima uangalie Yanga na watu ambao wanakimbizana nao kwenye mbio za ubingwa. Utakuwa mtu wa ajabu kama utajaribu kutoitambua effort ambayo Simba wako nayo. Simba wako na effort ndani na nje ya kiwanja kwa maana ya uongozi wao, lakini pia kwenye pitch wachezaji wanaonyesha kwamba kuna kitu wanakitafuta, wajaribu kupambana kwa pamoja, wako team well organized na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ubingwa bado uko wazi, lakini kwenye uhalisia unaanza kuona at least Simba ameanza kujisogeza kwenye nchi ya ahadi.
Shukrani.